Magufuli kitu asichopenda ni mtu usiwe na principle. Kama huna principle hutaelewana na Magufuli. Kama huendani na kasi yake ya kazi hutaendana na Magufuli. Kama hutakuwa na malengo yako, ukawa unajua malengo yako kama mbunge au kama balozi, hutaweza kuendana na Magufuli. Na hiki nimekithibitisha kwa njia mbalimbali, ikiwa pamoja na mahusiano tunayofanya tukiwa kama mabalozi na rais, lakini vile vile jinsi alivyotuwekea vipengele mbalimbali vya kupima utendaji wa mabalozi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka kuona matunda. Magufuli sio mtu wa maneno mengi, hana maneno na wewe, anataka kuona idadi ya watalii imeongezeka, anataka kuona idadi ya wawekezaji imeongezeka hapa nchini, na kila miezi mitatu alitupa kazi ya kurudisha ripoti ya maandishi nchini, na kila wakati anaisoma mwenyewe. Na mimi nimethibitisha mwenyewe kwamba yale tunayoandika, na mara nyingi kwa wastani ni kama peji 30, lakini anasoma kurasa kwa kurasa. Kwa hiyo huyu ni mchapakazi ambayo ni mfano kwa Tanzania. Rais ana vitu vingi, lakini anasoma peji 30 za taarifa ya utendaji kazi. Kwa hiyo huyu ni mtu pekee sana, na Mwenyezi Mungu amweke mbali. Unakumbuka kabisa kwamba mimi nilipotoka Tanzania niliwaaga waandishi nikawaambia kuanzia leo sina chama. Kwa hiyo mimi nimechaguliwa kuwa balozi wakati sina chama chochote cha siasa. Na mpaka leo Watanzania wengi, kasoro nyewe baadhi ya waandishi wa habari mnaandika andika Dr. Slaa ni CCM. Mimi mpaka leo sina chama cha siasa na ninasimamia kazi nikiwa Mtanzania bila kuegemea kwenye chama chochote. Utaniuliza unafanyaje kazi wakati ilani iliyoko ni ya CCM? Ilani ya CCM ikishaingia bungeni ikapitishwa na wabunge, ile ilani inageuka kuwa ilani ya taifa, na mimi nikiwa balozi nasimamia na kutekeleza ilani ya taifa, sera ya taifa, kwa sababu sera ya taifa inatengenezwa na ilani iliyotokana na chama kilichoshinda. Kwa hiyo kwa watu ambao hawafahamu inaweza kuwa vigumu kuelewa hiyo, lakini kwa mimi ambaye nimekomaa kwenye siasa, hilo halina utata na ni jambo la kawaida. Kwa nadhani mifano iko mengi. Magufuli sio mtu anayekuangalia uso. Magufuli hakuangalia rafiki. Magufuli anaangalia utendaji kazi wako, na ndio maana kuna Mama Mghwira ambaye amechaguliwa kutoka kwenye kambi ya upinzani akiwa mgombea urais aliyegombea naye, lakini amemchagua kuwa mkuu wa mkoa. Magufuli amemteua Dr. Kitila Mkumbo akawa katibu mkuu wa maji. Kwa hiyo huyu bwana unaona kabisa huu utata wa siasa mnao nyewe huko vijijini. Magufuli habari ya siasa yeye hana, anachotaka ni mtu mtendakazi na nukta, hakuna zaidi ya pale kwake. Ndio maana hata katika yote baadaye ambayo wenzetu wa Ulaya wanatuambia, wanasema kwamba hana mawasiliano na vyama. Sasa rais asiye na mawasiliano na vyama na rais ambaye kila barabara anaposafiri anasimama kuwasikiliza Watanzania wanyonge na kujibu kero zao na matatizo yao hapo hapo barabarani, ni yupi ambaye ni muhimu? Yule anayepiga maneno ya siasa au ni yule mtendaji anayeondoa kero za Watanzania maskini na wanyonge?